Jina langu ni Martine Moshisho, naibu wa gavana wa gatuzi la Kajiado. Niko hapa katika uga ya Nakel. Nimekuja hapa kuweza kuwapea mkono ya support kwa vijana wenzangu, haswa kijana wetu Richard Odada ambaye ameanzisha foundation ya kusaidia vijana kuimarisha talanta yao.
Two. All right. One, two.
Na Richard Odada ni kijana ambaye ameanzisha mambo ya soka hapa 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 Nakel, akapiga tizi akiwa mdogo na Mungu akamfungulia njia. Sasa anacheza katika mchezo yetu ya kitaifa ya Harambee Stars, na nashukuru kwamba hajasahau nyumbani, amewakumbuka wadogo wake, amewakumbuka ndugu na dada zake ambao alikuwa amecheza nao hapa Nakel, na amerudi na foundation. Sasa hivi ako na nia ya kuweza kupeana chakula kwa wale ambao hawajiwezi, lakini akaamua kwamba kuwe na mechi ya kirafiki baina ya Undugu na Rafsha. Na naona mashabiki wengi wamejitokeza, wazazi, ndugu na marafiki wamekuja kuangalia mechi hii, na zote tunajua kwamba michezo ya mipira au michezo yoyote sio kuleta uhasama, bali ni kuleta umoja, kujenga urafiki, kuleta uwiano na pia kuweza kuchochea talanta ya vijana wetu. Kwa hivyo michezo ni muhimu. Utakuta kwamba vijana ni kitengo muhimu ya jamii kwa sababu wako vulnerable na mambo mengi kama uraibu wa dawa za kulevya. Wanapokuwa hawafanyi chochote, unaweza kuingia kwenye ujangili na wizi, na wakipata vitu vya kuwachangamsha kama michezo, basi wataacha kufikiria mambo maovu na waje wajishughulishe na mambo ya manufaa ambayo inasaidia miili yao na hata maisha yao ya halafu. Kwa hivyo mimi nimekuja kuwapa mkono na kuwaonyesha kwamba kama serikali tuko pamoja na wao, na hata kwa mpango mzima wa michezo kama serikali tunaimarisha. Ni juzi tu tumekuwa na Odada na wengine hapo Ildamat Stadium tukimalizia tournament ambayo inaitwa Morans Golden Cup ambayo basi ilihusisha timu 42, 32 ya vijana na 10 ya kinadada. Na nashukuru kwamba wale ambao waliibuka washindi kwa upande wa kinadada ni timu kutoka hapa Kajiado North, kutoka hapa Bulbul ambao wanachezea mchezo ya Kasoro Bahari. Na basi washindi kwa kitengo cha kina wavulana ni Kamalisa kutoka Kajiado. Na tukwenda mbele tunatarajia kuanza tournament ya Governors Cup ambayo itahusisha timu nyingi na itamalizika katika kitengo cha ya county na vijana watapata nafasi. Kwenda mbele ni vizuri pia kujenga mazingira mema kwa sababu ya spoti, kuhakikisha kwamba tuko na nyanja za michezo, kuhakikisha kwamba wachezaji wako na vifaa na mambo mengi. Kajiado iko na talanta, tukiona Odada ambaye anachezea Harambee Stars, tukiwaona kama vijana kama kina Eric Kapaito ambaye sasa anachezea, nafikiri anachezea Tusker na wengine wengi. Ni kwamba kaunti hii iko na talanta na vijana mashuhuri na waliobobea wanaweza toka hapa Kajiado. Kwa hivyo letu ni kuwa support, letu ni kuwaombea, letu ni kuwapa mkono ya support. Asanteni sana, nimeshukuru kuwa nanyi. Asanteni sana.
Tukiongea kuhusu wanawake, tumesikia kuhusu wanaume sana. Wanaume na wadada wengine kutokea, mpango gani mnao na at least hata timu moja Kenya Premier League kutoka Kajiado County, mpango kama hiyo kupush na mnapanga mikakati gani?
Nafikiri kuna mabadiliko mengi ambayo yamefanyika. Hapo awali kina dada hawakuwa wanajihusisha katika michezo haswa soka, lakini tunapoendelea mbele tunaona kwamba kuna mabadiliko, tunaona kwamba wameanza kujihusisha, na ndio unaona basi kulikuwa na timu kama 10 ambayo imeweza ku participate na kuibuka washindi. Katika kaunti najua kuna timu za kinadada ambazo zinacheza ligi pamoja na timu za vijana. Kwa hivyo ni maneno tu ya hao ambao tayari wamesha umuhimu na manufaa ya kuingia mchezo kuwafuta wengine. Wasichana wanaweza, wasichana jitokeni, mko na nafasi bora ya kujiimarisha na hata ya kuchukua nafasi yenu ya kitaifa. Asante sana.
Jina langu ni Edith kutoka Jalango TV. Na labda watu tuko Kajiado County, watu wanaweza jiuliza labda gavana yuko wapi? Tumtarajie ama ni wewe uko hapa siku ya leo?
Ni mimi niko hapa. Gavana anapiga shughuli nyingine za kiserikali, lakini mimi niko hapa, niko na vijana, mimi niko ground na gavana amewakilishwa sawa sawa. Ukiniona mimi umemwona gavana.